Karibu moja kwa moja uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Ni maadhimisho ya miaka 47 ya michuano ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni mchezo wa kirafiki huu baina ya miamba hii miwili, African Sports dhidi ya Coastal Union. Asili ya miamba hii wakisalimiana na wenzao wa Coastal Union, tayari kabisa kwa kuanza mtanange huu. Timu moja ikiwa katika daraja gani? Manahodha wa timu zote mbili, African Sports na Coastal Union, ili kuweza kuendana na kile ambacho kinastahiki. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa kirafiki baina ya Coastal Union dhidi ya African Sports. Miraji wanajaribu kuwa na watulivu. African Sports wanatengeneza nafasi kule, nawekwa ngome ile na kwenda nje. Goal kick. Alijaribu akanyosha msuli ule, bado anafika sasa, anajaribu kutengeneza tena nafasi. Crispin Ngushi, nafasi nyingine anachezwa kule na kwenda nje na kwa goal kick. Kwa kuweza kutengeneza mipango ile madhubuti kabisa. Feli Mulumba, nafasi kwa Coastal Union, wanapoteza nafasi ile. Lucas Kikoti anayemimina kule, anapangua maridadi kabisa goalkeeper. Cheza kwa ustadi kabisa Satiel Peter. Shambulizi, mpira uliopigwa kitaalam na Lucas Kikoti. Tengeneza, anaiweka kwenye njia Dennis Muzaka. Muzaka Gwalala, wananyanyuka Coastal Union Mangushi. Crispin Ngushi, bao lake maridadi kabisa, ni kama mtu ambaye alikwenda kuokota dembe anakutana na pochi la pesa, anawanyanyua mashabiki wa Coastal Union na Mulumba anakwenda kulisakata lumba. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Dennis Muzaka, aliwavuruga vuruga walinzi wa timu ya African Sports. Hao ndio wana kimanumanu, walikuwa na uwezo wa kushangilia dakika zote 90 licha ya kuwa wako nyuma. Mpira ni half time, dakika 45 za kwanza zimekamilika. Naam, karibu Coastal Union 1 African Sports 0, mchezo wa kirafiki moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mangushi dhidi ya wana kimanumanu. Fue Kalua tengeneza vizuri nafasi ile, anacheza ule mpira, goal kick nawekwa na Ibrahim Ajibu, anaiweka ndani kule, bado anacheza ule mpira unaondoshwa. Alikushafika Fali Mulumba. Mulumba tena, Crispin Ngushi anakwenda kwenye bench, aliyo nayo Bakari Suleiman anaiweka ndani kule, anacheza maridadi kabisa, anapangua mlinda mlango Satiel Peter. Pamoja na kuwa wanacheza ligi kuu ya NBC na African Sports wako daraja la chini, lakini kama ambavyo nimekufahamisha kwamba haijalishi na ni dhahiri shahiri, hapahitajiki sana kufanya kutafuta kiona mbali ili uweze kujua kwamba kwa kosa alilolifanya African Sports. Kuna watu wanaihusisha African Sports kuwa ina uhusiano na Yanga, na mwanapeta mwamuzi anasema chezeni mpira. Fadhira Za mwamuzi amezimudu dakika 89 mpaka hivi sasa, kukiwa kumesalia dakika moja tu katika kutafsiri sheria 17. Anaiweka kule maridadi kabisa, wakati pengine baadhi ya mashabiki wote kiwanjani na hata wewe unayefuatilia katika runinga ukidhani kwamba huenda pambano hili likamalizika kwa bao 1-0. Coastal Union Mangushi wanapigilia msumari, bado wanaonekana kuwahamasisha. Na mpira umekwisha, bado mpira umekwisha. Coastal Union Mangushi 2, African Sports 0.